Ni ndani ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, na huu ni katika mtaa wa Kondamoyo ambapo tumekuja kutazama moja ya project ambazo zinasimamiwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Jumanne Kishimba. Sisi kama DM News tumelazimika kusafiri kutoka jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Shinyanga ndani ya manispaa hii ya Kahama, na hapa nilipo ni mradi huu wa maji ambapo mheshimiwa mbunge ameweza kutoa nafasi kwa wananchi wake kupata huduma hii angalau kwa mwezi mara mbili katika kila Jumanne. Lakini mimi sio mwongeaji mkubwa, twende sasa nikupitishe ukawasikilize wananchi wenyewe wanazungumziaje juu ya huduma hii ya maji ambayo wanaipata kupitia ofisi ya mheshimiwa mbunge Jumanne Kishimba.
Naitwa Eva au Mama Haneki, jina ambalo ni maarufu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia mbunge wetu ambavyo jinsi alivyotuwezesha tunachota maji. Sasa hivi wanawake tumeshatua ndoo kichwani, mwaka wa pili huu tunachota tu maji bure. Baba huyu ameonekana na moyo mzuri, tunamwombea kwa Mungu na ikimpendeza wananchi tumpe kura tu tena mwakani, kwa sababu ametufaa, ametutua maji kichwani. Mungu akubariki sana, huduma yako tumeipenda, lakini bado tuna changamoto moja kwenye sehemu yetu hii ya Mji Mwema. Watoto wetu tuna shule mahali pale, kuna barabara bado wanahangaika. Mheshimiwa, tunaomba baba utusaidie tena, utuletee shule angalau watoto wetu wasiwe wanavuka barabara la lami, wanahangaika sana.
Kwa jina naitwa Esther Juma, ni mkazi wa Bukondamoyo. Tunamshukuru Mungu kwa kuletewa maji. Kwa kweli swala la maji tumepunguza. Tunamshukuru sana kwa huduma anayoitoa. Kwa kweli huduma ya maji tulikuwa tunahangaika sana, na mabomba huku chini yalikuwa hajafika, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu ameleta mabomba na maji tunachota bure. Asante sana kwa hilo.
Kwa jina naitwa Hamza Musa. Tunamshukuru Mungu Mheshimiwa Kishimba kwa kutuletea huduma ya maji, ila pia tunamshukuru mwenyekiti wetu Mahugi kwa upambanaji wake na kutupigania wanamji mwema mpaka sasa hivi maendeleo yametufikia. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Tulikuwa tunateseka sana kuhusu maji, lakini mpaka sasa hivi huduma ya maji tunaipata vizuri sana na hatuhangaiki kama zamani. Lakini vile vile mpaka sasa hivi tuna changamoto ya shule ambao wanafunzi wanatoka huku mpaka kwenda kule Bukondamoyo wanavuka lami, kiukweli kuna kaumbali. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Kishimba ameshatusaidia eneo la shule na ameshaonyesha nguvu yake mpaka sasa hivi kutusapoti ili tuweze tupate shule. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Kishimba asituchoke, aendelee kutupambania na kutupigania tuweze kukamilisha swala la ujenzi ili watoto wetu sisi wasiwe wanavuka kwenda kule ng'ambo kupata elimu, kwa sababu wanapovuka kwenda kule ng'ambo vyombo vya usafiri ni vingi vya moto, huenda wakaja wakapata nini, wakapata ajali. Kweli Mungu awabariki sana. Ni ahidi tu kwamba 2025 kama atakuwa yupo tayari kugombea kuipigania nafasi yake, tupo tayari kumpa kula muda wowote, sisi ni watu wake.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa msaada aliotoa. Ukweli akina mama kawatua ndoo kichwani, ni msaada ulio kubwa kwa kuwa unasaidia mpaka eneo ng'ambo kabisa jirani wanachota hapa maji bure. Na pia tumshukuru kwa msaada kwa eneo la shule kidogo, alitupa matofali 1400, nazo tunasubiri, tunamuomba tena aweke mkazo hizo tofali zetu zifike kwenye eneo la shule ili atusaidie tena. Bado hatujafika kiwango cha kujenga shule, tuanzishe na ujenzi mara moja, angalau Januari. Hawa watoto wanaovuka lami kwenda shule ya msingi Bukondamoyo mama, basi warudi eneo la Mji Mwema hapa shule ya msingi mpya. Na pia tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi kubwa anayofanya ya maendeleo. Kweli katuletea maendeleo, akiagiza na viongozi wetu wanafanya kazi kwanza kupitia serikali yetu ya mtaa, Mheshimiwa Maugi na mama yetu Diwani Bebete, kweli wanafanya kazi na tunawashukuru sana, na bado tunashikamana nao na tunawaomba, tunawasihi wasikate tamaa, wagombee tena, tunao tutawapa kura 25.
Sina mbunge mwingine tofauti na Kishimba. Mbunge wangu ni Kishimba na tunahitaji arudie kupambana au akishirikiana na mama Rais wakishirikiana mwenyekiti wa mtaa na mheshimiwa diwani. Hawa mimi ni viongozi ambao tuko nao bega kwa bega. Yaani maana uzuri ukipiga hata kama ukipiga simu saa 8 wako tayari. Sisi kwa kupitia serikali hii iliyomo madarakani tuna imani nayo. Mimi naomba tu watupambanie, waendeleze hivi vipande vilivyobaki.
Umeweza kusikia wananchi wakitoa hisia zao juu ya kile ambacho mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la manispaa ya Kahama Mheshimiwa Jumanne Kishimba anachokifanya juu ya wananchi wake. Lakini hapa kuna rais ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa huu, sio mwingine, atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe na atasema yeye anazungumziaje juu ya kile ambacho mheshimiwa mbunge anakifanya, lakini pia amejipangaje kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Frank Mahugi, ali maarufu Mzee Mahugi. Katika kumzungumzia mheshimiwa mbunge Jumanne Kishimba, hakika mimi ni muhanga kwake, kwa sababu tunamuona kama ni mbunge wa pekee, kwa sababu anakwenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja, hasa katika kundi la watu wa maisha ya chini. Na ndio maana utaona kwamba aliwaza katika kuleta huduma ya maji bure, aliona wananchi wake wanateseka. Mwananchi anatoka hapa kwenda kuipata huduma mbali ya maji, anatumia muda mwingi, lakini anapoteza muda mwingine wa kufanya majukumu katika kujitafutia riziki. Mbunge akasema hapana, nitatoa maji bure. Na hapo nyuma alikuwa anatoa kila wiki, lakini baada ya kuona mwingiliano wa kila mtaa akaona basi mtaa utavusha wiki moja, wiki nyingine ya pili itakwenda kupata maji bure. Na mimi ndiye mratibu mkuu katika mtaa, na ndani ya mtaa tunavyo vituo kama vitano. Utaona ni kwa namna gani amekwenda kugusa wananchi kwa wigo mpana kabisa, wananchi wenye maisha ya chini. Hakika tunaona ni fahari tunapolitaja jina la Jumanne Kishimba, ni fahari yetu. Lakini ukiachilia mbali ya huduma ya maji, utaona kwamba mbunge huyu kwa mtaa wangu tu pekee anatumia kiasi cha shilingi zisizopungua shilingi 400,000 mpaka 500,000 kila wiki kwa ajili ya kulipia huduma ya maji, kwa sababu wananchi hao wanachota maji bure, na kazi inayofuata ni kuratibu unit matumizi. Tunapokusanya matumizi kuyaleta pamoja, ndipo tunatoa bili, halafu mratibu wake anayefanya malipo anafika kukabidhi pesa kwangu, na mimi nawagawia wahudumu wa magati, na kisha wanakwenda kulipa KUWASA. Hatujasitishiwa huduma, ni mwaka wa tatu sasa. Utaona ni kwa namna gani hakika amefanya jambo la kiubinadamu sana, na nina imani kwa sababu wananchi wameona matunda ya viongozi wao, serikali yao pendwa, hawatatuangusha. Ni kama ulivyowaona, wana nyuso za furaha kwa sababu wanaamini serikali yao iko kazini na ina upendo na wao. Na hata mwaka jana, mwaka juzi tumefanya uratibu kubaini watoto ambao hawajaenda shule. Mheshimiwa Kishimba anasema kimsingi mtoto aende shule, hana uniform, sijui ana kiatu cha rangi gani, aende shule kwa sababu kiatu au uniform haiendi kusoma. Ana madaftari ametoka nayo shule ya msingi, kulingana na uwezo wa mzazi anaruhusiwa kwenda kuendelea nao sekondari, ili wakati mzazi anaendelea kujipanga. Kwa hiyo ni kiongozi wa wanyonge, amejaribu kushika mkono wanyonge na anawasapoti na anawatia moyo, akiamini kwamba yapo maisha mazuri baadaye.
Mtazamaji wa DM News, nilikwambia tuko ndani ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, na nilikwambia kwamba hapa tupo katika mtaa wa Kondamoyo ambao upo ndani ya manispaa ya Kahama. Yamezungumzwa mengi na watu mbalimbali, wananchi wa mtaa huu, lakini pia mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama naye ameweza kufunguka mengi. Ni kuahidi tu bado tuko ndani ya manispaa ya Kahama na hasa kuangazia miradi mbalimbali ambayo inafanywa au imetekelezwa chini ya ofisi ya mbunge wa jimbo hili la manispaa ya Kahama. Kwa hiyo kazi yako ni kuendelea kubaki na DM News, na wewe ni kuingia tu kwenye tovuti zetu au kwenye YouTube channel yetu, lakini pia pitia mitandao yetu yote ya kijamii kwa maana ya TikTok, Twitter, Instagram, utaona taarifa hizi kutoka ndani ya manispaa ya Kahama. Kazi nzuri ambayo inafanywa na mheshimiwa mbunge, na yeye mwenyewe anakuambia hiki kinachofanywa hakijawahi kufanywa na mbunge mwingine yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.